Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimia ndugu mtazamaji, kwa majina naitwa Ephraim Fideli. Mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye ninasali kanisa la Pentecost Power Ministry, na leo Mungu amenijalia niweze kusema kitu na wewe, hasa nasema na yule ambaye mtu anataka kwenda mbinguni. Nataka niseme na wewe ambaye unasema nataka kwenda mbinguni, ili uweze kujua namna gani inavyokupasa kusimama katika ile kweli ya Mungu ambayo inahitajika na imenenwa na Biblia. Leo nataka tushirikishane somo zuri ambalo nimesukumwa kuliandaa na niweze kuongea na watu ambao wana nia ya kwenda mbinguni. Kabla siendelea na somo hili ambalo nataka nikushirikishe, nitakwenda kuomba ili Mungu aweze kunisaidia kwa ajili ya kwenda kulitazama somo hili ambalo Mungu ameweza kunihimiza kuliandaa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru sana kwa ajili ya neema na kibali chako. Katika muda huu Bwana, napokuja mbele zako nikiomba neema na kibali Bwana, mwaminifu haki na kweli Mungu usiyeshindwa. Ninaomba Bwana napoenda kuliangalia somo hili, uweze Mungu kunitumia ili Mungu mtazamaji huyu aweze kuliangalia vizuri na aweze kujifunza lengo kubwa, ikiwa ni mapenzi yako kutendeka na kufanya sawa sawa na vile ambavyo Mungu umetuagiza. Ninakushukuru Bwana kwa sababu utakumgusa msikilizaji atakapoenda kusikia, aweze kuguswa na maneno haya kwa utukufu wa jina lako Yesu ali hai. Amina. Basi nitakwenda kuwa na somo ambalo linasema ubatizo wa kweli. Somo linaitwa ubatizo wa kweli. Katika imani ya Kikristo kuna aina za batizo zilizopo. Kuna wanaobatizwa kwa maji machache na wanaobatizwa kwa maji mengi. Lakini mimi nataka twende tukaangalia ubatizo wa kweli ni upi, ambao kwa huo tunaweza tukafikia makusudi na mapenzi ya Mungu. Tutaanza pamoja. Tunapozungumza ubatizo, tunasema huu ni ubatizo unaofanyika katika maji mengi, ambao Yohana Mbatizaji ndiye aliyeanza kubatiza kwa ajili ya ondoleo la dhambi na toba. Tusoma katika Injili ya Marko ile sura ya kwanza na mstari wa 3 hadi wa 5. Mnaweza kufungua pamoja na mimi ili tujifunze pamoja. Lengo ni kujenga mwili wa Kristo na mwisho wa siku tuweze kufika mbinguni kwa ajili ya kulielewa neno la Mungu vizuri. Marko sura ile ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 5. Biblia inasema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mstari wa 4. Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi, nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto wa Yordani, wakiziungama dhambi zao. Tumesoma somo andiko la utangulizi linalomuonyesha Yohana. Maandiko anasema kwamba alitokea katika nyika ya Yahudi akibatiza, na Wayahudi wote walimwendea wakaweza kubatizwa katika ule ubatizo ambao alikuwa ameutangaza. Yohana ni nani? Yohana alikuwa ni mwana wa Zakaria na Elizabeti. Zakaria na Elizabeti walikuwa ni watumishi wa Mungu waliokuwa wakitumika hekaluni, na walikaa muda mrefu bila kupata uzao. Na wakati ulipofika wao kupata uzao, wakampata Yohana ambaye ndiye aliyekuwa mtengeneza njia, akiwa anaiandaa njia ya Kristo. Sasa Yohana alianza na ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Lakini pia tumesoma hapa ya maelezo, nadhani wewe mwenyewe ukinifuatilia unaweza kuelewa vizuri.
Tuangalie pia Luka sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 4. Fungua pamoja na mimi mtazamaji wangu mzuri, Luka 3 mstari wa 3 hadi wa 4. Lengo ni kujifunza ili tuweze kuelewa maandiko, kuelewa makusudi ya maandiko. Luka 3 mstari wa 3 hadi wale wa 4. Biblia inasema, akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani, akihubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi, kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mtumishi huyu alitumwa ili kuiandaa njia ya Yesu Kristo, na mtumishi huyu alitabiriwa katika Isaya. Ukisoma hapa kwenye hii Biblia inakudirect kabisa kwenda kwa Isaya, namna ambavyo aliweza kutabiriwa kwamba atatokea akihubiri kwa habari, akiweza kutengeneza njia. Lakini Yohana alikuja na ubatizo. Mazingira ya ubatizo tumeona kwamba ilikuwa ni katika nyika ya Uyahudi, na watu wote waliweza kumwendea ili waweze kubatizwa, lakini pia walikuwa wakibatizwa wakitubu na dhambi zao. Kwa hiyo ubatizo alioleta Yohana ulikuwa unalenga toba na ubatizo, watu watubu, wamrudie Mungu, watengeneze njia zao ili Mungu aweze, ili Yesu anapokuja akute watu mioyo yao tayari imeshaandaliwa, ili Yesu anapokuja tayari akute kuna watu tayari ambao wamemuona, wameanza kupata joto lenyewe la Injili. Kwa ina maana ubatizo huu ulikuja kuandaa watu ili waweze kumpokea Kristo vizuri na kwa utaratibu ambao Mungu mwenyewe alikuwa amependa. Kwa atakuwa alitakiwa waache dhambi, waache dhambi zote, watubu kwa maana ya kuacha, sio kutubu kwa maana ya kutubu afu unarudia yale yale ambayo unakuwa unayatubia. Kutubu kwa maana ya kuacha. Wakawa wameweza kwenda kubatizwa katika nyika ya Uyahudi. Kwa mazingira yalikuwa katika nyika ya Uyahudi, na mazingira yaliyotumika kubatiza yalikuwa ni katika mto wa Yordani. Bwana asifiwe sana. Nadhani tuko pamoja. Kwa hiyo sasa Yohana akabatiza katika mazingira hayo. Na ubatizo ulikuwa unahusiana na toba. Tumwangalie Yesu mwenyewe. Tumeangalia kipengele cha kwanza kinachoonyesha Yohana alivyobatiza na mazingira na maeneo aliyobatiza. Sasa Yesu mwenyewe alibatizwa. Yesu hakuwa na dhambi, lakini alienda kubatizwa na Yohana katika mto wa Yordani. Yesu alibatizwa makusudi aitimilize haki yote. Yesu hakuwa na dhambi kama wanadamu wengine, lakini alienda kubatizwa ili aitimilize haki yote, ili awe kielelezo kwa wale watakaomfuata, ili awe picha halisi, ili awe ndiye mtangulizi wa kile atakachowafundisha watu. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alibatizwa. Malengo ya kubatizwa ili aitimize haki yote. Tukisoma katika Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 15, unaweza kusoma mpaka wa 17. Tuangalie, je, Yesu naye alibatizwa? Na kwa nini Yesu alibatizwa? Mathayo sura ya 3 mstari wa 13, 3:13. Biblia inasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiliza haki yote. Basi akamkubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu mwenyewe alibatizwa. Alipokuwa ameenda kubatizwa, alikwenda kwa Yohana ili ambatize.
Lakini Yohana alipomuona Yesu, kwa sababu Yohana alikuwa anajua ni mafuta gani ambayo yako juu ya Yesu, alikuwa anajua kwamba Yesu yeye ni mkuu sana kuliko Yohana. Kwa hiyo Yohana akajaribu kukataa kumbatiza Bwana Yesu. Lakini ukisoma hapa vizuri kwa utaratibu, Yesu alisema kwamba kubali hivi sasa, kwa sababu ndivyo inavyotupasa kutimiza haki yote. Kwa hiyo Yesu naye alibatizwa japokuwa hakuwa na dhambi. Kwa nini alibatizwa? Alikuwa anatimiza haki yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anatimiza haki yote. Ndiyo maana Yesu alienda kubatizwa. Yohana hakuwa na lile agizo ambalo Yohana kubatiza haikuwa agizo lake mwenyewe. Lile liliandaliwa kutoka mbinguni. Na ndio maana kusoma mahali katika Biblia panasema kwamba hakuna mtu aliyepokea neno lolote isipokuwa limetoka mbinguni. Kwa hiyo Yohana alifanya kitu ambacho kilimleta duniani ili aje kuiandaa njia ya Bwana Yesu, ili aje kuandaa mapito yake. Kwa hiyo Yohana akambatiza Yesu ili Yesu aitimize haki yote. Na tunatambua kwamba Yohana ndiye nabii wa mwisho wa Agano la Kale. Kwa hiyo sasa Yesu naye akabatizwa ili kuitimiza haki yote. Tuendelee na mstari mpaka mstari wa 17 tuangalie. Anasema mstari wa 17, mstari wa 10 kuanzia 16 pale anasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini. Tazama, mbingu zikafunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukapata picha kwamba baada ya Yesu kutimiza haki yote, ndipo sauti inatoka mbinguni inasema kwamba huyu ni mwanangu mpendwa anayependezwa naye. Mahali pengine pamesema huyu ni mwanangu anayependezwa naye, msikieni yeye. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ubatizo una umuhimu kiasi gani katika maisha ya Mkristo, katika maisha ya mwamini. Una muhimu kiasi gani katika maisha ya mwamini? Ubatizo una muhimu mkubwa sana kwako wewe uliyeamini Kristo. Kwa hiyo baada ya Yesu kubatizwa, sauti ikatoka mbinguni. Na ukisoma katika injili hizi zingine, injili zote zinaonyesha jinsi ambavyo baada ya Yesu kubatizwa, Roho Mtakatifu alishuka kwa mfano wa hua akaingia ndani ya Yesu. Na hapo ndipo sauti ilipotoka mbinguni. Sauti ya Mungu mwenyewe inatamka kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, na mbele ya watu wote waliokuwa pale sauti ikasikiwa. Kunaweza kuona jinsi gani ubatizo ulivyo muhimu katika maisha ya Mkristo. Kipengele kinachofuata ni kwamba baada ya Yesu kubatizwa, Roho Mtakatifu alishuka juu yake. Hiyo tumeiangalia. Kwa hiyo sasa, ili mtu ampendeze Mungu anapokuwa katika imani ya Kristo na anataka kwenda mbinguni, amemaanisha. Nazungumza na mtu aliyemaanisha kwenda mbinguni. Kwamba kama kweli umemaanisha kwenda mbinguni na unampenda Yesu, inatakiwa ubatizwe vizuri na kwa usahihi. Na ubatizwe kwa ubatizo ambao Yesu mwenyewe ameagiza. Kwa sababu Yesu amesema kwamba njoni kwangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hiyo kama unataka kwenda mbinguni, lazima ubatizwe vile vile ambavyo Yesu alibatizwa. Kwa sababu amesema njoni kwangu mjifunze kwangu. Kwa unapokwenda kwa Yesu, uhakikishe unajifunza kwa Yesu na sio mapokeo ya wazee. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alipokuwa amebatizwa, tunaona mambo aliyofuata ni kwamba Roho Mtakatifu alishuka juu yake na baadaye sauti ikatoka mbinguni ikamtaja Yesu kwamba ni mwana wa Mungu na Mungu anapendezwa naye. Tuangalie kipengele kinachofuata kinasema mtu asipobatizwa haingii mbinguni. Kila mtu anayetaka kwenda mbinguni sharti abatizwe kwenye maji mengi. Mtu asipobatizwa haingii mbinguni. Kila mtu anayetaka kwenda mbinguni sharti abatizwe kwa maji mengi.
Tuangalie Yohana 3 mstari wa 5. Yohana 3 mstari wa 5, tuangalie Yohana 3 mstari wa 5. Angalia pamoja na mimi Yohana 3 mstari wa 5. Biblia inasema hivi: Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, anaposema maji hapa anaonyesha kwa habari ya ubatizo. Anaposema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, hapa anaongelea kwa habari ya ubatizo, kwamba mtu asipobatizwa. Lakini pia anaongelea na kitu kingine kinachohusiana na Roho Mtakatifu. Sasa leo tunajifunza tu kwa habari ya ubatizo. Ipo siku nyingine tukijaliwa tutajifunza kwa habari za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa anasema kwamba mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, huyo hawezi kuona ufalme wa Mungu. Wapendwa, wewe unayetaka kwenda mbinguni na unampenda Yesu, acha kufuata mapokeo ya wazee, maana kuna watu wamejitungia ubatizo wa kwao wenyewe, lakini maandiko hayajausema huo ubatizo. Kama kweli tunataka kufika mbinguni, tujifunze hata kwa waliotutangulia, tujifunze kwa Yesu mwenyewe na mitume ambao ndio walioachia kazi baada ya yeye kuondoka. Walibatiza kwa ubatizo gani? Sasa leo mtu kweli wanabatizwa kwa maji kidogo na bado unasema kwamba wamebatizwa. Lazima tujitafakari watu wa Mungu, ili tuweze kwenda mbinguni. Lazima tufanye yote kwa usahihi, na tumwombe Bwana Yesu atusaidie kweli, neema yake izidi kutufunika ili kwamba tuweze kutambua hili. Tusipolitambua tutaishia tu kulisoma Biblia lakini pasipo kuielewa. Kwa hiyo ubatizo ni wa muhimu sana katika maisha ya mtu. Na tuangalie kipengele kinachofuata kwamba ubatizo unaotuunganisha na Yesu unatuunganisha na Yesu msalabani. Kwamba ubatizo unatuunganisha na Yesu msalabani. Ubatizo unatuunganisha na Yesu msalabani. Ubatizo unatuunganisha na Yesu msalabani. Tunakufa na Yesu, kuzika utu wa kale kwa imani na kwa njia ya ubatizo. Kwa hiyo tunakufa na Yesu. Tunakufa na kufufuka pamoja na Yesu kwa njia ya ubatizo. Tunapobatizwa, pale ndipo tunapozikwa na sisi kama vile Yesu alipozikwa msalabani, alipozikwa kaburini. Baada ya Yesu kupigwa msalabani alienda kuzikwa, na sisi tunazikwa na Yesu kaburini kwa njia ya ubatizo. Kwa hiyo ubatizo ni kuzika. Ubatizo ni kuweka ndani ya maji. Ubatizo ni kuzika. Kwa tunaposema ubatizo, manake tunasemea habari ya kujiunga na Yesu Kristo pale kaburini, yaani kufa na kufufuka. Tuangalie maandiko yanasemaje kwa habari ya ubatizo, kwa habari ya kufa na kufufuka kwa imani kwa njia ya ubatizo. Tusome Rumi 6 mstari wa 4. Tuangalie Rumi 6 mstari wa 4 inasemaje? Rumi 6 mstari wa 4. Rumi 6 mstari wa 4. Biblia inasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Umeona hichi kitu, ndugu unayenifuatilia katika somo hili, kwamba ubatizo, tunapobatizwa kwa maji mengi tunazikwa pamoja na Kristo ili tuweze kuwa na upya wa uzima. Ili tuweze kuwa pamoja na Kristo lazima tuzikwe pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo. Kwa njia ya ubatizo tunazikwa. Sasa wewe mtu unamwekea maji kichwani. Ni watu wengi ambao wamewekewa maji kichwani na wanakiri kwamba wamebatizwa. Si kweli.
Ubatizo sio ubatizo ambao Biblia imeuelekeza. Na kama kweli tunataka kwenda mbinguni, kwa nini tusibatizwe ubatizo ambao Biblia imeelekeza? Na leo hii mtu akiongelea habari ya ubatizo, watu wanasema kwamba huyu mtu anatangaza dini yake. Hapana, hii sio dini, hii ni Biblia imesema. Na kama wewe ni Mkristo unataka kwenda mbinguni, lazima uhakikishe unafuata Biblia ambayo ni ramani ya kwenda mbinguni. Biblia ndiyo mwongozo unaotupeleka mbinguni ambao Yesu alituachia hapa duniani. Kwa hiyo ubatizo, tunapobatizwa katika maji mengi na katika usahihi, tunakufa na kufufuka pamoja na Kristo ili tuweze kuwa na upya wa uzima. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tuangalie Wakolosai sura ile ya pili na mstari wa 12. Tuangalie Wakolosai sura ya pili mstari wa 12. Wakolosai sura ya pili mstari wa 12 inasema hivi: mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Kwa haya ni maneno ambayo kama wewe ni Mkristo kweli uliyemaanisha, hatutaki elimu ambayo haiendani pamoja na Biblia. Hiyo elimu inapokuwa nje ya Biblia, hiyo elimu ni batili. Kama wewe una elimu, umesoma madigrii, lakini umebatizwa kwa maji kidogo na maji machache, halafu unasema unakwenda mbinguni, wewe tumebatizwa. Hapana. Biblia imesema kwamba yaani ubatizo tunazikwa pamoja na Kristo kwa njia ya imani, na ili imani hiyo ikamilike, lazima tuweze kubatizwa kwa maji mengi, tuzikwe na tufufuliwe pamoja naye. Kwa ndugu unayenitazama na unayenifuatilia katika somo hili la ubatizo wa kweli, nakusihi kama ulikuwa hujabatizwa kwa maji mengi, uyatafakari haya na uisome Biblia. Haya maneno, hii Biblia sio kwa mujibu wa imani fulani, hapana, ni kwa mujibu wa Wakristo wote wanaoamini Kristo katika roho na kweli. Lazima tuambiane ukweli. Na watu wa Mungu mnaosema ni watumishi wa Mungu, msiwadanganye watu, waambieni watu ukweli, wafundisheni watu ukweli, msiwafiche. Mnaficha mpate faida gani? Biblia imesema kwamba atakayepunguza neno moja katika Biblia naye atapunguziwa katika ufalme wa mbinguni. Kwa ukipunguza neno moja katika Biblia, ujue umepunguziwa, utapunguziwa na wewe katika ufalme wa mbinguni. Na ukishaonekana umepunguziwa, sasa wewe si utakuwa katika kundi gani? Kwa wafundisheni watu ukweli, waambieni watu ukweli, msiwafiche ukweli. Dini haiwezi kumsaidia mtu kama iko nje na Biblia. Semeni ukweli, semeni ukweli, msifiche. Fanyeni mapenzi ya Mungu, ielezeni kweli ya Mungu vile ilivyo, msichanganye na mambo yenu. Waambieni watu ukweli, watumishi wa Mungu, mnaosema ni watumishi wa Mungu. Lakini nachojua mtumishi wa Mungu wa kweli anafuata matakwa ya Mungu. Na ndiyo maana Yesu alifika mahali akasema waliomtangulia wote walikuwa ni mbweha, walikuwa ni wezi. Alionyesha kwamba wale waliomtangulia ambao hawakufanya sawasawa na neno walikuwa ni wizi tu. Hilo ni fumbo. Kwa hiyo sasa usije ukasema kwamba manabii wa zamani, wale manabii wa kale waliomtangulia Yesu walikuwa ni mwezi. Hapana, Yesu yeye anajua alichokuwa amekimaanisha kwamba wale watu ambao hawakufanya sawasawa na agizo, ambao hawakufanya sawasawa na neno la Mungu, walikuwa ni wezi tu na wanyang'anyi. Kwa hiyo na wewe kama ni mtumishi wa Mungu unasema unafundisha Biblia, unafundisha kweli ya Mungu, halafu unaambia watu, unabatiza watu ubatizo wa maji machache ambao hujatoka kwenye Biblia, wewe na wewe ni miongoni mwao. Kwa hiyo ujiangalie kama kweli unataka kuwapeleka watu mbinguni au unataka kwenda mbinguni wewe mwenyewe. Tusifate itikadi tu na mapokeo ya wazee, tufate neno la Mungu. Mapokeo yameharibu kanisa. Mapokeo ya wazee yameharibu kanisa. Ndio yaliyowaangusha hata Wayahudi. Wayahudi walikuwa wamepokea mapokeo ya wazee kiasi ambacho hata Yesu hawakumuelewa Wayahudi. Yesu alipokuja wakamwenda ili wamuue, ili wamwangamize. Lakini nataka nikwambie kwamba kama wewe ni mtumishi, unasema ni mtumishi, alafu unafanya hivyo, usishindane na Mungu. Mungu anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Kwa hiyo wafundishe watu iliyo kweli, usiwafiche ukweli. Hatua inayofuata ni kwamba Mkristo wa kweli ni yule ambaye Hajapunguza maneno ya Mungu, anamwamini kama maandiko yanavyosema. Biblia inasema na mito ya maji itabubujika ndani yake. Mkristo wa kweli hapunguzi maneno ya Mungu. Mkristo wa kweli hapunguzi neno la Mungu. Mkristo wa kweli analihubiri neno vile vile lilivyotakiwa kuhubiriwa, analielezea vile vile linavyotakiwa kuelezewa. Sasa wewe kweli ni Mkristo wa kweli? Hebu jichunguze wewe mwenyewe katika nafsi yako, ujipime wewe na Biblia kama ni Mkristo kweli wa kweli. Na lazima Wakristo wote tujipime, tujiweke kwenye mizani ya neno la Mungu. Kama tunafanya yaliyo tofauti na neno la Mungu, sisi ni bure, tunakosea. Lakini kama tukifanya sasa mapenzi ya Mungu, tutakuwa watu bora na sahihi. Maandiko yanatuita heri, yanatuita heri. Kwa hiyo tujitahidi, tusome Yohana, tumalizie katika ile Yohana 7 mstari wa 38. Tumalizie hapo kwa leo, na tutaangalia kwa wakati mwingine somo lingine kwa wakati mwingine, lakini tumalizie katika Yohana 7 mstari wa 38. Yohana 7:38. Biblia inasema, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninampenda Yesu kwa sababu Yesu hajasema uongo hata neno hata moja. Yesu ametuletea wokovu ili tuweze kuenenda vile vile. Leo hii kumekuwa na imani potofu. Watu wanapakwa mafuta, wanakanyagishwa mafuta ambayo hajulikani yametoka wapi. Lakini Yesu amesema kwamba tumwamini kama vile maandiko yanavyosema, tusipunguze wala tusiongeze. Jamani, watu hao tuwapeleka mbingu ya wapi? Lazima tujitathmini wenyewe, lazima tujifikirie vizuri, tumwamini Yesu sawasawa maandiko yanavyosema, tusipunguze wala tusiongeze, maana Yesu anakaribia kurudi kulichukua kanisa lake. Na lazima tuseme ukweli juu ya hili kwamba kila mtu aliye anaitwa mwamini, anaitwa Mkristo wa kweli ajiandae, kwa sababu Yesu anakaribia kurudi. Yesu anakaribia kujua kulichukua kanisa lake. Kuwa watumishi wa Mungu, fundisheni kweli, mliandae kanisa kwa ajili ya unyakuo, msipotoshe neno lolote. Wamwaminio Yesu kama andiko anavyosema, mito ya maji inabubujika ndani yao. Na ukiendelea kusoma hapo, Biblia inaeleza kwa habari ya Roho Mtakatifu ambaye lazima kila Mkristo aliyemwamini Kristo, Roho Mtakatifu abubujike ndani yake. Inashangaza sana leo kuona watu wengi wanajaribu kuigiza kunena kwa lugha. Huu nao ni ubaya wa hali ya juu sana. Unaigiza kunena kwa lugha, hiyo haigiziki ndugu yangu. Yaani kunena kwa lugha ni automatically kutoka mbinguni. Roho Mtakatifu mwenyewe anaamua ananena mwenyewe ndani yako, na sio wewe unanena wewe mwenyewe kwa akili zako unanena. Hapana. Yesu huyo sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yeye akishuka ndani yako ananena mwenyewe. Wewe kuna muda unaweza ukashindwa kustahimili, lakini yeye mwenyewe anakulazimisha anaongea. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwafundishe watu ukweli. Watumishi wa Mungu tuliojaliwa kuijua neno la Mungu, waambieni watu ukweli, msiwafiche neno lolote. Waambieni watu ukweli ili watu waweze kumjua Kristo. Maandiko yanasema katika Danieli, waongozao wengi kutenda mema watang'aa kama jua, watang'aa kama mwezi, watang'aa kama nyota. Waongozeni watu kusema kweli ya Mungu, kuijua kweli ya Mungu, msiwafiche. Watu wana nyumba za ibada kubwa sana, lakini bado wanawaficha watu. Kwa nini? Msipende fedha ya aibu. Unawadanganya watu ili upate fedha kwa njia ya kutumia Biblia. Hakika hukumu yenu itakuwa ni kubwa sana. Mimi sikuhukumu, lakini neno la Mungu litakuhukumu lenyewe, kwa sababu umeshindwa kufanya sawasawa na vile ambavyo maandiko yaliagiza. Unafanya mapokeo yako wewe mwenyewe. Lakini nakusihi kwa huruma za Mungu, wewe uliye mtumishi wa Mungu, Kwenye eneo la ubatizo fundisha kweli, na kwenye maeneo mengine yote fundisha kweli, usipotoshe. Hili fundisho la ubatizo maji machache ni la kipagani. Mfano mzuri ni kwamba Wayahudi walipomwendea Yesu kumuuliza kwa habari ya talaka, Yesu aliwajibuje? Aliwajibu kwamba tangia mwanzo Mungu aliumba mtu mume na mtu mke. Mungu aliumba watu wawili tu, mtu mwanamume na mwanamke. Ndivyo ilivyo katika pia ubatizo, kwamba ubatizo tunaotaka kufanya ni ule ule ambao Yesu aliubatizwa. Nimekutana na watu wananiambia eti hasa wale ambao wako jangwani nao inakuwaje? Hasa wewe unaelezea wako ambao wako jangwani, hali yako wewe hauko jangwani. Wale walioko jangwani Mungu atajua namna ya kuwasaidia, lakini wewe uliopo ambapo sio jangwani, fuata neno linavyosema. Kama wako jangwani, Mungu atajua namna atakavyowasaidia.